Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Msomaji ni Awadhi Rashidi. Wizara ya Ulinzi ya Poland imesema mfumo wa ulinzi wa anga wa NASAMS na wanajeshi 100 wa Norway wamewasili kama sehemu ya ujumbe wa NATO kulinda kituo cha anga cha Rzeszów karibu na mpaka Ukraine. Ujumbe uliotumwa kwenye mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter ulisema kuwa Rzeszów, kituo kikuu cha usafirishaji ambacho nchi za magharibi hutumia kutuma msaada wa kijeshi kwa Ukraine, pia kitalindwa na ndege za F-35. Misheni hiyo inatarajiwa kudumu hadi kipindi cha Pasaka, idara ya jeshi la Poland imesema. Mfumo wa hali ya juu wa ulinzi wa anga wa Norway umewekwa kuzuia makombora yanayorushwa kwa umbali mdogo na wakati katika hali zote za hali ya hewa. Mfumo huo ulitengenezwa na kampuni ya Norway pamoja na kampuni ya Marekani ya Raytheon na tayari unatumiwa na jeshi la Ukraine. Ukraine imekuwa ikitoa wito kwa washirika wake wa magharibi kuangusha makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi ikiwa zitaruka juu ya eneo la NATO. Hata hivyo, maafisa wa NATO wamekuwa wakisema hilo haliwezekani. Na tukitoka huko Ulaya sasa tuelekee moja kwa moja mpaka New York nchini Marekani, ambapo waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amekiri hadharani kwamba katika kipindi cha miongo miwili iliyopita Marekani imefanya majaribio ya kutaka kuuangusha utawala wa Iran. Juhudi za kuangusha kwa utawala huo wa Kiislamu, hata hivyo, amekiri zimeshindwa. Blinken alikuwa akizungumza katika baraza la mahusiano ya kigeni mjini New York siku ya Jumatano alipoulizwa kama Marekani inapaswa kupitisha sera mabadiliko ya utawala nchini Iran. Nadhani tukiangalia miaka 20 iliyopita, majaribio yetu katika mabadiliko ya serikali ya Iran hayajapata mafanikio makubwa, Blinken alisema huku akicheka. Alihusisha kushindwa kuchochea mabadiliko ya utawala na kukosekana kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Washington na Teheran tangu mwezi Aprili mwaka 1980 wakati Rais Jimmy Carter alipokata uhusiano na Iran kufuatia Iran kushika mateka wa Marekani mwaka 1979. Blinken alisisitiza mienendo migumu nchini Iran, akibainisha kuwa Marekani kwa njia nyingi sio chanzo cha mtizamo wa wazi juu ya suala hilo kwa sababu nchi hizo mbili zimejitenga, na amedai kwamba masimulizi ya upinzani dhidi ya Iran yanaakisi angalau idadi ya watu, lakini sio wazi kama ni watu wengi ambao wanapinga utawala huo. Blinken amekiri kwamba kuna kipengele cha kihafidhina sana nchini Iran ambacho ni muhimu kwa idadi ambayo labda bado iko kwenye utawala. Pia amekiri kwamba Washington ilijaribu kuchochea jamii ya watu wa Iran, akibainisha hata hivyo kwamba ni vigumu sana kuchochea kutoka nje. Tulichojaribu kufanya kwa wakati tofauti ni kwa uwezo wetu wote kuwawezesha zaidi watu ndani ya Iran ambao wanataka mustakabali tofauti wa nchi hiyo, kuwa na uwezo wa kuwasiliana, kuwa na uwezo wa kusimama, kuweza kuwa na rasilimali za kufanya vitendo hivyo, waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani alisema. Blinken pia alipendekeza kuwa Teheran inaweza kufikiria kwa dhati kutengeneza silaha za nyuklia huku kukiwa na mvutano unaongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati, na kuongeza kuwa utawala wa rais anayekuja Donald Trump utalazimika kufanya mazungumzo na Teheran ili kuzuia kutengeneza kwake mabomu ya nyuklia. Wakati wa muhula wake wa kwanza wa uraisi kutoka mwaka 2017 hadi mwaka 2021, Trump alijiondoa katika makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 ambayo yalilenga kuifanya iwe vigumu kwa Iran kupata silaha za nyuklia na kufanya kile alichokiita kampeni ya shinikizo la juu. Wiki iliyopita, jarida la The Wall Street Journal liliripoti likinukuu vyanzo visivyojulikana kwamba timu ya mpito wa Bwana Trump inazingatia chaguzi za kuilenga Iran pamoja na shambulio la moja kwa moja kwenye vituo vyake vya nyuklia. Na huu ndio mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.